Malipo ni lini? Nitakupea 9K this month instead of our normal pay ya 7K. Akamuuliza, hicho kimama kiko na signs of pregnancy? Sijaona any, but jana alikuwa ana nosebleed.
Ni nani huyo mnaua? Hizo ni messages gani mnaandikiana?
Soma hizo message ungepita tu.
Kwa nini? Ni nani za nini? Ni hiyo nani mnaita kimama?
Ah,
Ni nani mnaua huyo?
Mimi sijui, mimi hebu angalia hizo text, mimi sijui chenye unaongelelea.
Ulikuja kwa nyumba kufanya kazi yako, sio? Nisikupate kwa hiyo nyumba. Kindly.
hapana, wewe tuongee kwanza.
Kindly, no.
Hapana, tuongee.
Kindly leave me alone.
Chomeka katika jina la Yesu. Chomeka. Chomeka katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Shakatarabahanda. Mazeketerebakotaribaza. Mazokotobokanda. In the name of Jesus. Oh, Kayanda. Nguvu za giza. Nguvu za giza zote katika nyumba hii nazifunga.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Sasa umesikia?
Okay.
Hii kitu tumejaribu kuisolve kwa njia zote, lakini kumekuwa kuna shida mingi, na hivyo venye umesikia mama anaongea,
Mhm. Mhm. Mm.
mi sina shida na yeye. Kitu cha muhimu ni kufungulisha nani? Msichana anaitwa Rose.
Rose sasa ndiye huyu.
Huyu ya
Okay, mamake ni mgani?
huyu
Okay, mama huyo mwingine Magi ni mgani?
huyo
Na mamake ndiye huyu.
huyu ndio mama,
So huyu ndiye bwana ya.
huyu ndio bwana ya huyo, alikuwa bwana ya huyo.
Mhm. Mhm.
Juzi tukapata ya kwamba kuna mambo anaweza kuelezea. Rose anaweza kuelezea kile kilifanyika.
Okay, niambie.
So mimi tulipatana na Sam na akaniambia anaweza taka kunioa.
Mhm.
Tukaenda mpaka kwetu, tukaenda tukaona wazazi na tukarudi na tukaanza ndoa yetu.
Mhm.
Lakini after miezi kadhaa nikakuja kujua kumbe ili alikuwa na bibi wa kwanza. Juu ile nyumba yenye tulikuwa tunaishi alianza kuniambia watu wa kwao wanakuja, nikaona tusikae kwa boma moja na watu wa kwao. Akaniambia atanikombolea nyumba ingine na nikaitikia, nikaenda kuishi huko. Nyumbani ndio nilikuja kujua kumbe alikuwa ananiambia hivyo juu bibi yake wa kwanza alikuwa anarudi kwa boma. Sasa siku kama 3 zilizopita ndio kulikuwanga na meeting kwenye nilienda kwa nyumba ya Magii, nikapata kumbe walikuwa wanabishana na Magii akasema mambo kadhaa amefanya, sijui ameniroga, amenifunga nisipate watoto, na akaniambia, akanipea masharti ati ya kwamba ndio nifunguliwe lazima tukuje huku kwao, na ndio maana tuko huku kwao, tukakuja na mama yangu hapa na tukitafuta suluhisho.
Mamako, unajua mambo haya yote ya kwamba msichana wako kule ameolewa kulikuwa na bibi mwingine ama hakukuambia?
Hatukuwa tunajua mbeleni, kuja kujua juzi wakati kuleta shida nikaitwa,
Mm. Na umekaa kwa hiyo ndoa miaka ngapi?
ndio nikakuja kujua.
Miaka 2.
Miaka 2. Sam,
Please, pastor.
kwa nini hukuambia huyo mke wako ya kwamba uko na mke mwingine?
Wakati tulikutana na yeye,
Mm.
huyu hakukuwa.
Alikuwa wapi?
Alikuwa amerudi kwa mama yake hapa nyumbani.
Shida ilikuwa nini?
Yeye, unajua tuko na mtoto mmoja na yeye, na hiyo wakati kabla azae mama yake alimpigia simu arudi nyumbani.
Mm. Uh-huh. Mm. Arudi nyumbani.
Manake hata mtoto alipozaliwa sikuulizwa jina, sikuulizwa chochote.
Mm. Mm.
Mimi nilisikia mtoto amezaliwa, nikakuja kuona mtoto baada amekuwa kwa kidogo. So mimi nilijua tumeachana. Ndiposa nikajaribu tukawana na Rosie. Sasa hiyo ndio wakati tulikutana na huyu bibi yangu Rosie.
Okay, sasa nimesikia kuna mambo ambayo inaendelea. Ati umefungwa hujaiza.
Hapana, hata
Nani ulijua nani amekufunga?
mbeleni nilidhani ni mambo ya kawaida.
Mm. Eh.
Nikasema acha tuongojee wakati wa Mungu, lakini baadaye Sam akaniambia tunaweza enda hospitali. Tukaenda hospitali Kafanyiwa test mbili tatu, hata kuna madawa nilikuwanga nimepewa. Sasa juzi ndio Magi alikuwa anatuambia ati siwezi pata mtoto juu amenifunga, sijui amepewa vitu na mama yake, na akatuambia ati hakuna kitu inaweza fanyika mpaka tukuje huku.
Magi, hiyo story wewe nasikia ukitajwa, unajua nini kuhusu haya mambo ambayo yanasemekana?
Ni venye nilikuja nyumbani, nisikia Sam ako na msichana mwingine. Na mimi juu nilikuwa nampenda na tuko na mtoto, nikasema nataka kurudi kwangu.
Okay.
Kurudi kwangu tukaongea, tukaongea, nikaona achange. Nikauliza mamangu anisaidie venye tunaweza fanya. Sasa si ndio ikafikia hapo.
Sasa mkafanya nini?
Niliuliza mama venye tunaweza mfanya, akaniambia maybe tumfunge asiwahi mzalia, juu mimi nimemzalia.
Mama, wewe ndio ulisaidia msichana wako kufunga yule msichana.
Ni mimi nilimsaidia.
Kwa nini ufanye hivyo? Mtoto wa mwingine?
Nilimsaidia na sababu, kwa maana msichana wangu alikuwa ameteswa sana na Sam. Na Magi akakuja hapa akiwa mjamzito. Na Magi akakaa akakaa mpaka akajifungua. Kujifungua Sam akakaa akazidi, akakaa mtoto akafikisha miezi 3 miezi 4 akuji. Mimi nikachukua mtoto nikamnyoa. Na wakioana tuliagree na Sam, huyu msichana wangu hatamwacha. Na walipokuja kwa hii mboma yangu niliwaelezea. Nikamwambia mimi Magi ndiye msichana wangu wa pekee na niko na vijana wawili na wote wako Nairobi.
Okay.
Na huyu Samu ni yeye alijileta na miguu yake miwili hapa kwangu. Mi si kwenda kumtafuta, ni yeye alikuja na msichana wangu. Na akanielezea ameona msichana mzuri na wamependana na anamuoa. Sasa mi nilishangaa kuona Magi amerudi akiwa mjamzito, na Magi akarudi hapa na kilio kingi akiniambia hata Samu ameoa tena, kumeenda kukawa na hiyo sio ile mikakati niliweka. Tuliongea na Samu Samu nilimuuliza umeona Magi anastahili kwa, akaniambia ni yeye mke wangu wa pekee. Mam, sitaoa msichana mwingine, sitaoa tena, sita, na tukaangree. Kutoka hapo sijui kuliendaje, nikasikia tena, nikaona msichana wangu amekuja mjamzito, na mi nikavumilia kama mzazi, nikangojea Samu, sikumuona tena. Hata kama wewe huyu umemuita nini? Umemuita aje? Niango wa Rosi. Rosi ni niango wako. Sasa Samu akaniambia, mam, huyu msichana wako naenda kumtunza. Hakuna kumtunza, alienda kumtesa juu ameoa nani? Ameoa huyu msichana. Sasa hata ingekuwa ni wewe, mimi, hata ingekuwa ni wewe na uone msichana wako amekuja akiwa mjamzito, mtoto mimba ndiye imefika hapo, na ni mtoto tu aliacha hapa, na tuliongea na Samu akaniambia, mamu, acha niende, nitarudi nikuje nikute. Na huyu mtoto nimemlea na tangu babake akufe nimemlea shida nyingi sana. Sasa mi nikasema na hata huyu mtoto anakaa na huyu msichana anaishi naye, na yeye hata zaa, kwa nini azae kama huyu anatesa Magi wangu? Kwa nini azae?
Na sasa nikuulize mama, ingekuwa ni msichana wako amefanyiwa hivyo ungefurahia?
Mimi na msichana wangu mimi nimemtunza na nimemfunza, hawezi akaingililia mboma ya mtu.
Nimesikia mume wake akisema alitoroka kwake.
Hakutoroka msichana wangu.
Nilitoroka kwangu juu huyu Sam alikuwa anakaa analala nje. Unajua ukiwa na mimba uanze kufanyiwa vitu kama hizo.
Sasa mam, mimi nimekuja hapa ninataka ufungue huyu msichana.
Wacha nikuambie. Hiyo iwezekani. Hebu ambia ngo wako penye tuliambiana. Hebu mumwambie. Mutavie.
Je, ni sawa? Nimelisikia ni nini unataka kufanya nini?
Tumeitishwa njiwa nyeusi, tukaitishwa kuku ya brown na tukaitishwa mchanga ya bahari. Na akishafunguliwa akae miaka 3 kama hajapatana na mwanaume.
Okay. Na nataka niwaulize hapa, kuna mtu anaamini Mungu hapa?
Tunaamini.
Unaamini Mungu? Wewe unaamini Mungu? Samu unaamini Mungu? Wewe mama unaamini Mungu?
Hapana, mimi siamini Mungu. Sasa Mungu mgani huyo nasema wewe?
Wewe jueni yango wake, umemfunza awe anaenda kwa mboma za watu anaharibu.
Magi wewe unaamini Mungu?
Wewe hujamfunza maandiko huyu msichana wako.
Nafuatanga mamangu venye ananiambia.
Au umeendi kanisa?
Sasa kanisa gani?
Okay, sasa
Sasa mabasa ni wale sahihi wako
Sikiza, sikiza. Nataka sasa uelewe.
Gani ameanza kutoa?
Si ndio nimeshindwa sasa.
Nataka uelewe sasa. Mimi sijakuja hapa kama aniko. Mimi nimekuja hapa kama mtumishi wa Mungu.
Ai, sasa wewe ni mtumishi wa saa ngapi?
Na mambo ni mawili. Mambo ni mawili.
Sasa wewe unasema wewe ni mtumishi.
Mambo ni mawili.
Wewe unasema wewe ni mtumishi.
Mimi ni mtumishi wa Mungu.
Ai, mtumishi. Sasa huyu ndiye mtumishi.
Mimi ni mtumishi wa Mungu.
Umemleta hapa? Aniwezi.
Usikize vizuri.
Wacha nikwambie wewe uniwezi.
Sikiza vizuri na usikize vizuri.
Hakuna kitu utasikia.
Yule Yesu tunatumikia alikuja kufungua watu, sio kuwafunga.
Utasikia nini? Mabasa sasa ni hao wako huku. Kina unaniambia akina kitu hii utaiondoa, Hii utaitoa hapa na uniwezi.
Hao Nitasoma tu kwa sababu sijafunguliwa.
Wacha ni kwa hii ni kitabu hii. Sasa unakuja kutolea hizi vitabu hapa Ukiniambia ati nini nini.
haya maneno. Biblia inasema hivi, haya maneno ambayo unakataa.
Maneno gani sasa hiyo unaniambia?
Sikiza.
Hakuna.
Atakayefunguliwa na mwana wa Mungu.
Sasa hiyo ndio amekufunza wewe.
Atakayefunguliwa na mwana wa Mungu atakuwa huru kweli.
Wacha nikwambie, mtatoka kwa hii mlango kama hamjafunguliwa. Sasa kama umeleta hiyo maneno.
Sasa hiyo ndio imefanya nikuje hapa kwa sababu hawa wameteseka.
hiyo ndio maneno yenye umeleta hapa kwangu.
Na wakati Samaritan ameniambia
Ameteseka nini? Na huyu wangu ameteseka aje?
Hiyo kazi mmefanya si kazi nzuri.
Magi wangu ameteseka aje? Kazi gani sasa?
Na hiyo ni kazi ya shetani.
Wewe uniwezi.
Ambayo hapa
Wacha nikwambie wewe uniwezi. Wewe uwezani. Utatoka kwa hii mlango hivyo vile uliingia.
utakutana na Mungu wangu tu sahihi.
Wacha nikwambie. Huyo Mungu hata wewe umjui.
Wewe mwenyewe mwenye unahubiri hujui Mungu.
Okay.
Hujui Mungu. Unajua Mungu mgani wewe? Ati unaingia hapa.
Uliwafunga ukitumia nani? Ulifunga ukitumia nguvu za nani?
Mimi natumia nguvu zangu. Wacha nikwambie na uniwezi.
Na unaona zimefanya
Na zimefanya kazi. Si umekaa hiyo miaka yote.
Magi una force mtu kupendana na wewe by force.
Atampenda maana niliwavu ile kidheri niliweka hapo. Wacha nikwambie Sam, hakuna ile siku utaepuka Magi, au utamwepuka hata kidogo. Wacha nikwambie, utaishi kumfuata miaka, labda unifuate venye nasema, sio hivyo utabaki hivyo hivyo, utabaki kufuata miaka yako yote. Hata kama unaamini Mungu mgani huyo? Ni yule wa na Pastor Cheke ati anajiita Sheke hapa, amekuja hapa na vitabu zake. Ni vitabu gani hizi amekuja nazo hapa? Sasa wewe umeenda kuniletea hapa ni kwangu.
Hili neno mnalo kataa. Hebu sikizeni vile Biblia inasema.
Neno gani? Sisi hatuwezi tukasikia neno.
Nitasoma hapa na
vitabu toke nazo huko nje wewe.
Naona, sikizeni.
Ni nini unaniambia wewe?
Yohana 10.
Hebu toka wewe.
Kitabu.
We,
Nitaitisha moto hapa na utachomeka.
Wewe. Hizo vitabu haziwezi.
Sikizeni.
Wewe ni nini wewe na hapa ni kwangu wewe.
Ni kwako na sikatai.
Hapa hutaweza. Hautaweza.
Katika jina la Yesu Kristo.
Hataweza, hataweza.
In the name of Jesus, I rebuke every demon in you. In the name of Jesus, bow now. In the name of Jesus, bow. Bow in the name of Jesus. I rebuke every demon in you. In the name of Jesus. Kwanza ni hizi nini umefunga hapa? Ni nini hizo umefunga hapa?
Hauna kuna nguvu.
Ni nini hizo umefunga mama?
Hakuna nguvu kama hizo.
Makota ya maseketereba. Makoseketereba. Makosetekea. Makoshanderebo. Ni nini hiyo ambayo umefunga hapa? Ni nini hiyo umefunga hapa? Mama, ni nini umefunga hapa? Katika jina la Yesu, every power, every demonic power, bow in the name of Jesus. I bind every power. I bind every demon. I bind every demon. Bow. Nyamaza katika jina la Yesu. Nyamaza katika jina la Yesu. Nyamaza kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Masharabo kataya bahanda. Reke sheketereba. Makota yaba. Makoshekete. Hizi ndizo ulikuwa umetumia kwa jina la Yesu Kristo. Mashata kahaba. Maloko sheketereba. Makota mayakande bosheka. Nguvu zako zimeisha nguvu. In the name of Jesus. Fire! Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Bow. Bow. Bow in the name of Jesus. Shakatahaba. Kumbe hizi ndizo mlikuwa mmefunga. Hizi ndizo mlikuwa mnatumia kufunga huyu msichana. Katika jina I paralyze.
Your powers in the name of Jesus. By the blood of Jesus, I paralyze.
Hakuna kitu kama hiyo.
Fire on you.
Hakuna.
Fire on you. Chomeka katika jina la Yesu. Chomeka kwa jina la Yesu. Chomeka katika jina la Yesu. Chomeka. Chomeka katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Shakatarabahanda. Mazeketerebakotaribaza. Mazokotobokanda. In the name of Jesus. Oh, Kayanda. Nguvu za giza. Nguvu za giza zote katika nyumba hii nazifunga. I bind them in the name of Jesus. I bind them in the name of Jesus. I bind them in the name of Jesus. Katika jina la Yesu. I paralyze your powers. I paralyze your powers. Nafungua. Mwachilie. Mfungue sasa. Mfungue. Mfungue kwa jina. Leta hiyo kitambaa. Ni nini ingine ulikuwa unatumia? Fungua yeye. Fungua kila kitu kwa jina la Yesu. Fungua kila kitu. Fungua. Fungua kila kifungo. I command you in the name of Jesus. Fungua kila kifungo. Biblia inasema Yesu alikuja kufungua waliofungwa. Mwachilie. Chomeka. Achilia. Achilia. Mahali mmemfunga mwachilie. In the name of Jesus. Fungua. Katika jina la Yesu. Hebu sikizeni. Nasikia kuna vitu zingine umeficha huku. Kuna vitu ni nini hizi mnaweka hapa? What is it? Ah, okay. Kumbe. Hii ndio kazi mnayofanya hapa ya kufunga watu. In the name of Jesus. Mashakataraba. Makozeketereba. Chomeka, fungua kila kifungo. Fungua kila kifungo. Nini mlifanyia? Ulimfanyia nini? Hizi ni za nini? Hizi ni za kazi gani? Hizi ni za kazi gani? Ziko kwa mwili.
Hata saa nilikuwa
Kuja hapa.
Nilikuwa nimemfunga.
Katika jina la Yesu Kristo, every power in the name of Jesus, achilia kila kifungo, achilia kila kifungo, achilia kila kitu ulimeza tapika kwa jina la Yesu Kristo. Oh, kumbe kulikuwa na nguvu nyingi hivi za uganga. Achilia kila kitu, tapika kila kitu in the name of Jesus, in the name of Jesus. Funguliwa, mfungue. Endelea, endelea hapo. Achilia, fungua yeye. Mfungue, mfungue. Fungua, fungua, fungua. Fungua. Mwachilie kwa jina la Yesu. Sema atazaa. Sema atazaa. Sema atazaa. Sema atazaa. In Jesus name. Katika jina la Yesu. Shakatarababozeke. Father, in the name of Jesus. Kila kifungo ambacho Rose alikuwa amefungwa, kuanzia sasa ninamfungua in the name of Jesus. Natangaza ya kwamba Bwana akapate uponyaji katika mwili wake in the name of Jesus. Na kuanzia sasa namweka huru katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amka kwa jina la Yesu Kristo. Shataraba. Nataka unipatie
Love that you show me. I cannot take it for granted. Love that you show